Nambari 10 ni ghali zaidi duniani. Sema nasi, nitakuwa nasoma jumbe zako baadaye baadaye. Tusonge mbele kuhusiana na taarifa zetu za michezo, na ni kwamba klabu ya KCB chini ya kocha mkuu Bernard Mwalala na vile vile msaidizi wake Sami Okoth ambaye alikuwa kwenye klabu ya Mathare United wamejigamba, wamejipiga kifua, wamejitapatapa na kusema kwamba watawabwaga wachanga zaidi kwenye ligi, na maanisha kwamba Muranga Seal kwenye mechi ya siku ya Jumapili. Bila shaka walikuwa wanafanya mazoezi kama unaona kwenye runinga yako, walikuwa wanafanya mazoezi yao eneo la Karen kujiandaa kwa mechi ambayo itakuwa inapigwa siku ya Jumapili. Kwa sasa KCB hao wanashikilia nafasi ya nne wakiwa na alama 19, alama moja tu nyuma ya Muranga Seal. Tusikize kauli yake kocha msaidizi wa KCB Sami Okoth.
Wachezaji kadhaa walikuwa na manocks but now wako fully kwa training, so tuna hope by coming after international break I think wote watakuwa ready kufeature kwa matches because lazima kuna process lazima wa undergo za therapy na recovery, lazima wakuwe ready that wako fit, wanaweza kuwa ready kufieldiwa kwa matches, but tunashukuru Mungu that wote wame resume training na tuna God willing by after international break wote I think watakuwa wako ready. At any point kila opponent lazima umpe heshima zake, but now lazima ujiangalie wewe una prepare nini na unataka kuachieve nini at the end of the day. Juu sisi kama KCB tumejipanga, sisi tunaangalia points tatu. Opponents pia amejipanga kivyake, but now ni sisi kuangalia jukumu letu la kwenda huko na kutafuta point ni gani. Message kwa players ni I think kila players nayo confidence imeanza kurudi na kila player lazima anajiwakia kutafuta position ya kucheza because wakati kuna a depth yenye kuna good players lazima kila mmoja atatafuta nafasi, na hiyo inamaanisha ni morale boost kwa team that kila mtu lazima anaonesha hiyo, anajimahiri kuwa na nafasi ya
Safi kabisa. Ligi kuu nchini.